Guys, aki si naeza potea. Hmm? Nimepotea, but nimerudi tena. Na nimekuja nikiwaambia muniombee tafadhali. Niombeeni nikuwe consistent. Hata kama niko busy, of course nimekuwa very busy of late. But sifai kuenda nakaa hivyo bila kupost. Najua hata watu wangu mmenisahau. Yeah? But msipotee, nimerudi. Hi guys, hope you are all doing well. It is your girl hapa tena, nimerudi, tuendelee na story yetu mahali tuliachia. Nimekaa mpaka hata sikumbuki ni wapi niliachia story, but I'm back. Naeza kumbuka, niliacha nikiwaambia nilipeleka mpoa wangu driving school, nishamlipia, amesoma, amemaliza. Hmm? Mapenzi, mapenzi. Mi by the way, I'm a lover girl, eh? Na nilipenda marriage sana. Nilitaka sana kukaa kwa ndoa but yeah, vitu haikuenda vile mi nilitaka. Mi huku nilikuwa napanga zangu, huku mwingi, Mungu anapanga zake. But mi napenda ndoa, ni vile haikuweza, ndio maana nilitry kutoka hapa, nikiingia hapa, nikiingia hapa, nilikuwa napenda marriage. Nilitaka nikuwe mahali, niitwe bibi ya fulani, niitwe someone's wife, niitwe miss, you know? Yeah, ndio maana. So, after mpoa amemaliza college ya driving, alikuwa anafaa achukue license. Of course, unamaliza ndio unaenda kuchukua. Sasa siku moja amenikasirikia, ameona ni kama amekaa sana kama hajachukua hiyo license. Anakuja kuniuliza pesa. E, nashangaa, nashindwa mpoa. Mimi nimelipa pesa, umeenda shule, umesoma, umemaliza. Na hapo katikati mpaka zingine zilipotelea. Nikarudi kulipa tena mara mbili. Bado uko na audacity tu kabisa ya kunisimamia hapa kuniitisha pesa. Of course, mi ndio nilikuwa nafaa kuitengeneza, mi ndio nilikuwa nafaa kumpea pesa, aende atengeneze. Because nikimpeleka shule, hakukuwa na pesa, na nilijua kabisa hana do, ndio maana nikampeleka college. Na hiyo yote ni mapenzi tu ilikuwa inanifanya. But again, nilitaka akuwe na something ndio tu tuweze kusaidiana. Juu ametafuta kazi hapati, mi mwenyewe nimejaribu kumtafutia kazi hakuna. Watu wenye anapata wako na kazi wako willing kumpatia kazi, wanataka mtu anajua, yaani wanataka driver, you know. Na mpoa hakuwa anajua kudrive. So ikabidi mimi juu nilikuwa nimepata kaa watu wawili hivi, wananiambia job yenye inaeza patikana ni ya driving. Nikasema why not, si nimpeleke driving school, at least afanye akuje apate hii kazi afanye tusaidiane. Hiyo ndio sababu yenye ilifanya nikamlipia hiyo college akaenda. Sasa hiyo wakati anakuja kuniitisha pesa hivyo, zile za like sina uzuri, namuuliza mpoa. Si uniambie kwanza thank you. Eh? Nimekupeleka hata huko mahali nimetoa hiyo pesa yote. Mi ni mwanamke kutoa 20 something thousand kupeleka mwanaume college. Hiyo ni pesa mingi sana. Nilitry. Na ni because nilitaka akuwe na something tusaidiane. Na pia sina roho mbaya, mi simind kusaidiana. So, vile nilimuuliza hivyo, aliniuliza tu vizuri kama ni yeye alinituma nimpeleke huko college. Eh? Amenikasirikia. Na enyewe saa zingine kiherehere ni kitu mbaya sana. Ukitaka kusaidia mtu, pia angalia huyu mtu mwenye unataka kusaidia ni nani. Angalia huyu mtu mwenye unataka kusaidia, yeye mwenyewe anataka kusaidika ama. Because huyu mtu akienda college, alitakanga hata nimprovidie like anabebwa na rider akipelekwa, akirudishwa. Ikiezekana nimpe hata pesa ya lunch.
Na classes zilikuwa masaa tu yenye mtu anafaa kujipanga kutoka kwa nyumba aende, na haikukuwa far from mahali tulikuwa tunaishi. Ni place yenye mtu unaweza jipanga uende ukitembea. But mpoa alitaka kila siku nimprovidie pesa tena ya rider kumpeleka na kumrudisha. So vile alikuja kuniuliza kama ni mimi nilitaka kumpeleka, so nifanye kila kitu. Aki nililia. Yaani nilijiuliza like unataka kusaidia mtu, mtu hasaidiki. Mtu anakuja kukuuliza kama ni yeye alikutuma. Mtu anakuja kukuonyesha madharau. Sa hiyo ukumbuke tukikaa pamoja huyu mtu ashanidanganya already kazi yenye anafanya. Ye ni soja na ashaniambia sijui anafanya kwa kampuni gani. Nimemsamehe. Hiyo kazi imeisha, nimempeleka college. Bado anakuja kukuuliza kama ni yeye alikuambia umpeleke. So kutafuta hizo vitu zote ilikuwa ni responsibility yangu. Which is okay ningefanya, but si kunikujia hivyo na madharau. He, hapa nikaona vile huyu mtu ananiongelesha sijapenda. Nikasema pia mimi hiyo license sipeani pesa sasa. Sitafuti. So tukaendelea kukaa hivo, hivo, mimi sasa after sikumtafutia sikuchoka kumuulizia job nayo. Aa, niliendelea kumuulizia job na nikakuwa mkali, nikamwambia utatoka kwa nyumba uende utafute kazi. Because tuko na watoto, tuko na bills, tunafaa kulipa, biashara tulieka ukashindwa kufanya, so utakaa hapa ukifanya nini? Mpoa, itabidi utoke, utafute kazi. So na hapo ndiyo alianza kutoka, anaenda, aki guys mi nimeonyeshwa maneno. Anaweza toka hivi si mi saa niko job na yeye ako huku, achukuane na friend yake mwingine. Walikuwa wanaenda na yeye wakinidanganya. Aende mahali wanakunywanga pombe. Arudi anipigie simu aniambie aki babe nimetembea, sijui nimefika wapi, tumeenda mkuu, nasikia njaa, sijakula. He, mimi tena nasikia gai aki hapana. Nakuwa tu na ile roho ya utu. Huwezi, like uko na pesa, alafu mtu anakuambia hata hajakula, ametembea, ukatae kumtumia. Mi nachukua namtumia kakitu. Kumbe mpoa na rafiki yake wameenda kukunywa. Hii pesa yenye ananiambia vile hajakula sijui vile anataka nini, ni ya kulipa pale mahali walikuwa wanakunywa pombe.